بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na fani ya historia tukiwa tumekamilisha fani ya tauhid, fani ya fiqhi na fani ya sunna na hadithi, na tumeshaanza vipindi vilivyotangulia kuangalia fani ya historia, ambapo tunaendelea kutazama historia za mitume walioteuliwa katika kufundishwa katika somo hili. Tumeanza katika kipindi kilichopita kuangalia juu ya historia ya Nabii Musa alayhi salam. Tumeona kuzaliwa kwake, tumeona vile vile kwamba amehamia Madian, na tumeona vile vile kwamba ametoka Madian amekuja kwa Firauni akiwa amemuomba Mwenyezi Mungu ampe ndugu yake Harun kama msaidizi wake, na Mwenyezi Mungu akamkubalia. Na pia tumekomeshea mahali pa kusema kwamba amemwendea Firauni na kumpa ujumbe kumwambia kwamba hakika sisi ni mitume wa Mola wako, basi waachie wana wa Israeli watoke pamoja nasi, wala usiwaadhibu. Hakika tumekuletea ishara zitokazo kwa Mola wako, na amani itakuwa kwa wale wanaofuata uongofu. Maneno haya ndio tuliokomeshea, tukasema kipindi hiki cha leo tutaangalia juu ya yale ambayo yametokea baada ya Nabii Musa alayhi salam kufikisha ujumbe kwa Firauni. Katika kuangalia hayo, naamini tutakuwa pamoja nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Baada ya hapo ndipo tunaenda sasa kwamba Firauni baada ya kufikishiwa ujumbe na kuambia kwamba tuna dalili za kutosha, Firauni hakupenda kabisa uhuru wa wana wa Israeli. Kwa nini tunayapata wapi? Katika sura ya 28 aya 38 tunaona Firauni akisema, enyi wakuu, simjui kwa ajili yenu Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Hao ni maneno ya Firauni. Anafanya kwamba yeye ni Mungu, hajui kwamba kuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Kisha katika aya nyingine anasema ana rabbukumul ala, akasema mimi ndiye Mola wenu mkuu, katika sura ya 79 aya 24. Firauni alizusha uongo mwingi kwa watu huku akiwaambia kama ilivyonukuliwa katika sura ya 26 aya 27, bila shaka mtume wenu aliyetumwa kwenu ni mwenda wazimu. Na ufafanuzi wa Musa juu ya hoja za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, alifanya sana kazi hiyo katika kulingania. Kwa mfano katika sura ya 26 aya 28 alisema Nabii Musa alayhi salam, Allah ndiyo Mola wa mashariki na magharibi na vilivyomo baina yake, ikiwa mna akili mfahamu. Firauni akasema katika kumjibu Nabii Musa alayhi salam, kama wakishikilia kuwa kuna Mungu mwingine badala yangu, kwa hakika tutamfanya miongoni mwa wenye kufungwa gerezani. Firauni anamwambia hivyo Nabii Musa alayhi salam. Musa alayhi salam anamdhihirishia zaidi Firauni juu ya nguvu alizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, basi Musa akatupa fimbo yake, mara akawa nyoka aliyedhahiri, na akatoa mkono wake, na mara ukawa mweupe kweli kweli kwa watazamao. Pamoja na kutishika kwa Firauni, hakusilimu, badala yake miujiza akaifananisha na uchawi. Akasema Firauni alisema kuwaambia wakuu waliozunguka, hakika huyu ni mchawi ajuaye sana, anataka kukutueni katika nchi yenu kwa uchawi wake, basi mnasemaje? Basi badala yake wachawi, akaagiza wachawi wakusanywe, na wachawi walipokusanywa, magwiji yote yale yakakusanywa kwa siku maalum washindane na Nabii Musa alayhi salam. Katika sura ya 26 aya 41 hadi 42 Mwenyezi Mungu anasema, basi walipofika wachawi wakamwambia Firauni, Je, tutapata ujira tukiwa sisi ndio tutakaoshinda? Akasema naam, na pia mtakuwa miongoni mwa wale wanaowekwa mbele katika serikali. Kisha katika sura ya 26 aya 45 Mwenyezi Mungu anasema, basi wakatupa kamba zao na fimbo zao na wakasema, kwa nguvu za Firauni sisi tutakuwa ndio wenye kushinda. Sura ya 26 aya 44. Sura ya 26 aya 45 Mwenyezi Mungu anasema, kisha Musa akatupa fimbo yake, nayo mara ikavimeza vyote walivyozusha wachawi. Nini kilitokea baada hapo? Wachawi kuona vitu vyao vyote vimemezwa wakasalimu amri. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya 46 mpaka 48 ya sura 26, hapo wachawi walipindukia wakasujudu, wakasema, tumemwamini Mola wa walimwengu wote, Mola wa Musa na Harun. Firauni akawatisha wachawi wale na kuwapa kuwa atawapa adhabu kubwa kwa kusilimu bila idhini yake. Wakasema, haidhuru, hakika sisi sote tutarejea kwa Mola wetu. Kwa yakini sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza wa wenye kusilimu hapa. Wakasema hivyo katika aya 50 na 51 kuthibitisha kwamba hawahitaji kupata ridhaa ya Firauni ili waweze kusilimu, maadamu wameuona ukweli wao wanasilimu. Baada ya hapo nini kilichotokea? Wote waliokusanyika kushuhudia mpambano wa Musa alayhi salam dhidi ya wachawi waliona ukweli wa Musa alayhi salam kuwa ndiye kiongozi anayepaswa kutiiwa na haifai kumfuata Firauni. Mateso yalizidishwa na Firauni kwa watu wote walioamini. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa idhini ya kuhama. Anasema katika sura ya 26 aya 52, nenda na waja wangu wakati wa usiku, mtoke nchi ya Misri, bila shaka mtafuatwa. Katika aya ya 61 na hadi 62, na Mwenyezi Mungu anasema sura hiyo ya 26, na walipokutana na majeshi mawili, watu wa Musa walisema hakika tutakamatwa. Musa akasema la, kwa yakini Mola wangu yu pamoja nami, bila shaka ataniongoza. Kumbuka wamekwenda mbele ya kuna maji na nyuma jeshi la Firauni linakuja na Firauni mwenyewe akifuatilia. Ndipo ambapo tunaambiwa majeshi mawili yalikutana. Nabii Musa alayhi salamu akaambiwa tutakamatwa, akasema la la la, hatutakamatwa maadamu tuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Msafara wa Nabii Musa alayhi salam ulikwama kuendelea mbele kwa kuzuiwa na bahari. Upande wa Firauni na majeshi yake wakiwa wamekaribia, utukufu na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala zikadhihirika tena kwa kumuokoa Musa na watu wake. Alimwokoaje? Musa akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura 26 ya 63 tunaliona hili. Akaambiwa, piga bahari kwa fimbo yako, basi ikatengana na kila sehemu ikawa kama mlima mkubwa. Musa alayhi salam na watu wake wakafuka salama. Firauni na majeshi yake walipofika katikati ya bahari, maji yalirudi katika nafasi yake na kuwaangamiza wote. Firauni alitapatapa kweli kweli, ndipo akatoa shahada. Sura ya 10 aya 90 inatuonesha shahada ya Firauni. Firauni akasema, naamini ya kwamba hakuna mola aabudiwaye kwa haki ila yule waliyemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii. Mara tunaambiwa katika aya 91 na 92 ya hiyo sura ya 10 surati Yunus, inasema malaika wakamwambia, sasa ndio unaamini hali uliasi kabla ya hapo na ukawa miongoni mwa waharibifu, basi leo tutakuokoa kwa kuweka mwili wako ili uwe dalili kwa ajili ya wanyuma yako, na watu wengi wameghafilika na ishara zetu. Huo ukawa ndio mwisho wa utawala wa Firauni. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Firauni na majeshi yake pamoja na nguvu walizokuwa nazo, wakiwafanya wana wa Israeli, Bani Israeli, kwamba ni watumwa. Akaja Nabii Musa alayhi salam wakisaidiana na Harun, Mwenyezi Mungu akawasaidia wakaokoka na yeye akaangamiza. Na hapo utawala wa Firauni ulikuwa ndio mwisho wake. Tunaambiwa mwili wake uliopolewa kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema, na mpaka leo hii watu wakienda katika nchi ya Misri katika makumbusho wanakutana na mwili wa Firauni uliokuwa imehifadhiwa pale. Hapo itakuwa ndio tumekomeshea sehemu ya kwanza ya historia ya Nabii Musa alayhi salam, ambapo sehemu ya pili hatukuipa kama jina la historia ya Nabii Musa alayhi salam, bali tumesema historia ya wana wa Israeli. Hadi kipindi kijacho tutakapoangazia juu ya historia ya wana wa Israeli baada ya kuvuka katika bahari ya kuvushwa salama na Mwenyezi Mungu, walifanya nini? Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.